Tukielekea kaunti ya Kiambu, maafisa wa polisi kutoka Kikuyu, kaunti ya Kiambu, wamegundua nyumba ambayo ilibadilishwa na kuwa kiwanda cha kutengenezea pombe haramu. Kulingana na kamanda wa polisi Kikuyu, Catherine Ringera, walipata nyumba hiyo kutokana na vidokezo vya umma. Mmiliki wa nyumba anasema aliikodisha kwa mpangaji bila kujua kusudio lake au biashara aliyokuwa ananuia kufanya. Sasa mpangaji huyo mshukiwa anasakwa na polisi. Hayo yakijiri, wanawake katika kijiji cha Thogoto, eneo bunge la Kikuyu, wamefanya maandamano leo wakilalamikia uuzaji wa pombe haramu katika mitaa ya makazi. Malalamishi hayo yalimfikia mwakilishi wadi wa Kikuyu Kamau Boro, ambaye alisema kwamba atapinga utoaji wa leseni za biashara katika maeneo yanayopakana na shule, makazi au maabadi.
So officers wakati walifika hapa wamekuja kugundua kuna pombe haramu inatengenezewa hapa na inatengenezwa brands tofauti tofauti, kwa vile tumeweza kupata machupa tofauti zikiwa na labels tofauti. Tumepata methanol ile inatengeneza, tumepata instrument nyingi zile za kuonyesha kweli haswa pombe inatengenezewa hapa na ni ile pombe sio halali.
Ukiongea na msichana anakutusi, hii anakwambia ni life. Na pombe wanakunywa. Kwanza ile plot iko pale juu yangu pale, hiyo ni area yangu. Hiyo pombe inauziwa wapo hapo, bangi iko hapo hapo, ni kama baa. Sasa nauliza, tutasaidiwa na nani sasa? Ndio usiku hatulali.
Tutahakikisha ya kwamba number one, license zinapopeanwa, kwa sababu hakuna hawajapeana license. License hazitapeanwa karibu na maboma, license hazitapeanwa vilabu zenye ziko karibu na mashule. Kwa hivyo pia tungeomba wenye wako kwa hiyo biashara ya pombe, kama biashara yako ni halali, ni sawa, wewe upewe leseni kulingana na sheria, lakini kama wewe umejenga club karibu na boma, karibu na shule, pole sana, hakikisha kwamba hautapata leseni.